Big Time na Sadi TZ.
Oi, hii ni Sadi TZ Updates. Mimi Sadi TZ na hii ni Big Time na Sadi TZ. Sehemu poa sana kwa ajili ya kupata mambo mengi sana kutoka kwa artist tofauti tofauti, katika upande wa music, katika upande wa movie na vitu tofauti tofauti. Watu mashuhuri watakuwa wanahusika sana kwenye Big Time na Sadi TZ. Kwa hiyo endelea kusubscribe, fanya kushare, fanya kulike, itakuwa vizuri zaidi na zaidi. Leo kwenye Big Time na Sadi TZ niko na Hamadai. Hamadai ni mmoja kati ya waimbaji wazuri sana wa Bongo Flava na ni waandishi wazuri sana, na Hamadai amekuwa kwenye kundi la The Mafik tangu kundi la nyuma ambalo lilikuwa na washikaji watatu, alikuwepo yuko Rhino King, alikuwepo Mbalamwezi, alafu alikuwepo yeye mwenyewe Hamadai. Baada ya hapo group likastop kidogo kufanya kazi zake baada ya Mbalamwezi kupoteza maisha. Mungu alichukua maisha yake, lakini Hamadai aliendelea kufanya kazi zake, Rhino aliendelea kufanya kazi zake, na tuliona jinsi ambavyo kila mtu ameamua kushine kwa wakati wake. Na sasa hivi ukiingia kwenye YouTube account ya The Mafik, miaka 4 iliyopita walifanya ngoma ya Bobo, ikaja ngoma nyingine inaitwa Vuruga. Baada ya hapo wakakaa kimya, hapakuwa na project nyingine mpaka imekuja The Mafik nyingine ambayo tena ndani yake Hamadai yupo. The Mafik ya sasa hivi ina watu wanne, ina washikaji wanne. Yuko Mdewele ama unaweza kumuita Wele, yuko Mix Singer, yuko Bosco Ton, lakini pia yuko Hamadai mwenyewe.
Big Time na Sadi TZ.
Before tujazungumza vitu vingi sana na Hamadai, kwanza tuchane kuna tofauti gani wa The Mafik hii hapa na The Mafik iliyopita ambayo alikuwepo yeye, Mbalamwezi pamoja na Rhino King.
Utofauti ni mkubwa. Utofauti wa kwanza, members wameongezeka. Ya kwanza ilikuwa na members watatu, sasa hivi wanne. Lakini utofauti mwingine kwenye kazi, yani kuna mikwaju mingi sana ambayo iko ndani. Sitaki kusema sana, ila mawe ni mazito
Mazito.
mazito. Yani tunaanza na Mungu ni introduction ambayo watu wasihesabie kama tumetoa wimbo, watu wasubiri mangoma.
Hamadai, natamani kufahamu baada ya Mbalamwezi kuondoka duniani, Mungu amrehemu, wewe na Rhino mlibaki kwenye kundi, lakini hatukuona tena kazi za kundi zikiendelea. Wewe ulikuwa na mishe zako as solo artist, lakini pia Rhino alikuwa na mambo yake. Nini kikubwa kilifanya msifanye tena kazi za kundi?
Kipindi ambacho tumekaa kimya ni kipindi ambacho tulikubaliana kila mmoja kwa muda huo ajiangalie mwenyewe kama solo artist, ajipambanie. Kwa hiyo tuliweka kundi pembeni, sio kwa kulitupa, sio kwa kuliacha, lakini kwenye namna tu ambayo ya kuweka vitu sawa, yani kujipanga, kwa sababu tulikuwa tayari kwenye machungu ya kumpoteza mwenzetu. Ilikuwa sio rahisi kuendelea na group kama hamna kilichotokea. Hapana, na sisi pia tuna mioyo. Kwa hiyo ilikuwa inatutafuna kwamba yani kila tunapojiangalia, tunapotengeneza mziki kama group, kwa yani nafsi zinakataa kwamba kwa nini tuendelee kufanya hivyo wakati tushamzoea hapa tukiwa na mwenzetu. Kwa hiyo sio jambo rahisi kulipotezea kwa mara moja. Kwa hiyo ndio maana tulilipa muda, kila mmoja akafanya kazi zake kama solo. Baadaye sasa ilipokuja maamuzi sasa ya kurudisha jambo, ina maana hapo nafsi sasa ya kila mmoja ni kukubali au kukataa kwamba wewe, mimi naweza kuendelea na hili zoezi bana, hapana, mimi siwezi kuendelea nalo. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea.
Kila mtu huwa anakuwa na plani zake, lakini sometimes wana huwa wanashare, unakuta mwana anashare na mwanae wa karibu sana. Wewe Hamadai, Rhino King ni mwanao sana, mmekuwa kwenye kundi moja. Natamani kufahamu moment ilikuwaje wakati Rhino King anakupa taarifa kwamba yeye anatoka kwenye muziki wa Bongo Flava anahamia katika upande wa gospel na kuwa mlokole. Ile time anakuambia ilikuwaje?
Kiukweli nimebless kwa njia ambayo amechagua, lakini tukizungumzia kwamba mara kwanza ananiambia au ananipa taarifa ilikuwaje, hapana, mimi hakunipa taarifa, ila tu niliona jambo limeshatokea, lakini nafsi yangu ili haikupokea tofauti, yani kwamba mwana mbona hajaniambia kitu na nini. No, yale ni maisha ambayo mtu anachagua, na mimi kama brother ambaye na appreciate na appreciate maamuzi yake. Kwa hiyo nimeona ni kitu ambacho sawa tu, sioni sababu ya kusema why sijaambiwa, why no. Yes, kwa sababu ni jambo ambalo halinihusu.
Kuimba gospel sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu unakuwa unamwimbia Mungu wako. Hai? Kwa namna moja ama nyingine, The Mafik hii hapa mmeanza na inspiration song ambayo inaweza ikasikilizwa na mtu yoyote, au ni Muislamu au Mkristo. Tunaanza na Mungu. Sound vizuri kabisa kwamba nyinyi ni The Mafik mpya na mnaanza na Mungu. Lakini natamani kufahamu kutoka kwako wewe, labda tutegemee siku moja tukuone kwenye nyimbo za dini sasa, kama alivyo mwanao Rhino King ambaye sasa hivi anafahamika kama uelewa wa sauti.
Kusema nyimbo za dini, mi sio mwimba injili. Mimi ni mwimba bongo flava, lakini kwenye nyimbo zangu ili kuwasilisha ujumbe mzuri, wakati mwingine unaimba nyimbo kama hii ambayo tumeimba The Mafik, tunaanza na Mungu. Ni wimbo ambao una inspire kila mtu. Umeona bana, hauna matabaka, hauna engo yoyote ambayo inazungumzia mtu anamaanisha kwamba wa dini gani ndo anapaswa kusikiliza wimbo huu, hapana. Kwa hiyo watu waendelee kusikiliza ngoma kali. Inaweza ikatokea nikatoa ngoma nyingine au tukatoa ngoma nyingine ambayo ya kuinspire jamii, umeona bana, lakini haimaanishi kwamba ni wimbo wa kidini, hapana. Ni wimbo ambao wa kukumbushana mambo mazuri ambayo tunatakiwa tuyafanye walimwengu, umeona bana. Yes, hicho ndio kitu ambacho naweza kusema.
Mlivyo stop kufanya kazi za kundi ya Hamadai, ulikuwa unafanya kazi peke yako as solo artist. Umefanya vizuri sana, umefanya collaboration kubwa sana, umefanya kazi na Roma Mkatoliki, umefanya kazi na Aslay, umefanya kazi na Nay wa Mitego, umefanya kazi na Ali Kiba, Niamini, ngoma kali sana na zinaendelea kufanya vizuri. Kuna baadhi ya watu wana comment kwamba wewe hukustahili kurudi kwenye The Mafik kwa sababu kama ulishajipata as solo artist ulitakiwa uendelee wewe kama wewe, usingerudi tena The Mafik. Wewe comment kama hizo najua pia ulikutana nazo. Wewe una nini cha kuambia hawa ambao wanasema kwamba wewe ulitakiwa uendelee kujitegemea na hukutakiwa kurudi tena The Mafik?
Wanaonielewa na wanaonifahamu wanajua nini ambacho nakifanya, lakini pia kwa wale ambao hawajanielewa au hawaelewi inamaanisha nini, niwaeleweshe tu kwamba ukimzungumzia Hamadai unazungumzia The Mafik. Kwa hiyo haikuwa, yani haiwezi kuwa rahisi mtu kuacha kitu chako. Yani mimi nimejenga nyumba, alafu yani nimeipambania, nimeijenga kwa uchungu wote, nimejinyima, nimenunua matofali, nimefanyeje, alafu baadaye eti niseme tu kwamba mimi sitaki kwenda kukaa kwenye nyumba yangu, nikangoja nikapange zangu. Umeelewa vizuri, yani point inamaanisha. Kwa hiyo The Mafik ni kitu ambayo mimi nimeshiriki kwenye kuijenga. Umeona, nimeshiriki kwenye kutengeneza tofali, kwenye kupanga tofali ili nyumba ya The Mafik itimie. Kwa hiyo kuiacha sio rahisi. Kwa hiyo mwanzo mwisho nitaendelea kuipigania na kuhakikisha kwamba The Mafik inasimama. Kwa hiyo ukizungumzia kwenye upande wa solo artist, wanaompenda Hamadai wabaki kumpenda Hamadai, itabaki kuwa hivyo. Na wanaoipenda kuna watu wanaipenda The Mafik, yani kuna watu tu mbali na kumpenda Hamadai lakini wanaipenda The Mafik. Kwa vipi kuhusu wao wanaopenda The Mafik? Tutawanyima haki yao ya msingi. Kwa hiyo tumeona The Mafik irudi. Kwa hiyo ili anayempenda Nick Singer abaki kumpenda, anayempenda Bosco Tonzi abaki kumpenda, anayempenda Wele aendelee kumpenda, anaendelea kumpenda Hamadai aendelee kumpenda, lakini kwa pamoja tunaunda kitu kinaitwa The Mafik, waendelee kuipenda na kuisupport.
Oh yeah.
Mwaka 2023 ndo huu unakatika hivyo, Disemba hii tunaenda mwaka wa 2024. Kwa maneno machache tu niambie, huu mwaka kwako katika upande wa music na maisha umekuwa ni mwaka wa namna gani?
Ni kiukweli kwa upande wangu naweza kusema bado naendelea kumshukuru Mungu. Yaani shukrani zangu za dhati sana naziweka kwa Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu na Watanzania kwa ujumla kwa support ambayo wanaonipa. Kwa hiyo kwa upande wa music naweza kusema Hamadai Yupo kwenye uimara wake, yupo kwenye ubora wake ule ule. Ukimzungumzia Hamadai ni msanii ambaye anaishi, yani ni msanii mwenye kuishi. Yani ni msanii, nikisema msanii mwenye kuishi namaanisha kwamba kuna wasanii unaona kabisa wa msimu fulani. Yani kwamba ukiona unasema huu msimu wake sasa mwache ashine. Lakini Hamadai ni muda wote ni mtu ambaye anasimama kwenye ubora wake ambao hauwezi kumkuta siku ameshuka, labda apande. Lakini ukimuona kwamba hajashine sana kwa wakati huo, basi sio kwamba anashuka, anabaki kwenye mstari wake ambao yupogo kila siku.
The Mafik mnafanya poa sana na kazi yenu ya Tunaanza na Mungu. Ukiingia kwenye digital platform mbalimbali unaona jinsi ambavyo inafanya vizuri, lakini pia challenge kule ma TikTok unaona ikiwa inafanya poa sana. Tutegemee kazi mpya kabla hatujamaliza mwaka huu wa 2023.
Lolote linaweza likatokea.
Bana, sharo za nguvu to everybody ambaye amechukua time yake na kunifuatilia vizuri kabisa kupitia Sadi TZ Updates. Fanya kusubscribe hapo, kulike, kushare na wana wengine mbalimbali ili waweze kuipata hii Big Time na Sadi TZ. Leo nimetisha na mwanangu wa Madai ambaye anatokea kwenye kundi la The Mafik. So tufanye kuwa support kwenye hizo digital platform mbalimbali, lakini pia tumsupport Hamadai kama Hamadai pia na wenzake wote ambao wako kwenye kundi. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Bonyeza alama ya kengele hapo kujua nani ambaye atafuata kwenye Big Time na Sadi TZ. Charo za nguvu kwa wanangu wa Ropai Online TV ambao wamehusika vizuri kabisa ku make sure kwamba hichi kitu kinaenda vizuri kabisa. Noma, metisha.
Big Time na Sadi TZ.